Wanaona matokeo ya mbio zao, lakini katikati yetu hapa kuna mtu mmoja hauoni. Kila mara unakimbia mbio, wazungu wanasema busy for nothing, yaani unakuwa busy lakini hauoni matokeo ya zile mbio zako. Zile mbio zako hazionekani kwa sababu umevalishwa vitu vya kichawi, na wanasema hatatoboa wala hatoenda mbali, lakini kwa mamlaka niliyopewa na Baba nafungua hivyo vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo, kila kifungo achia, kila kifungo achia, kila kifungo achia. Mahali popote ulipofungwa na hivyo vifungo vya kichawi, acha nikusukume nguvu kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, naangusha madhabahu, naangusha madhabahu, naangusha madhabahu, naangusha madhabahu, naangusha kila madhabahu, naivunja hiyo madhabahu moja. Fire! Jesus. Naiangusha madhabahu. Kuna mtu katikati pale naona madhabahu inaanguka. Kuna mtu katikati pale, kuna mtu pande huu naiona madhabahu ni kwenye mikono yako ambayo yashikiki, naziona shanga za kichawi. Oh, Jesus. Kila shanga kwenye mikono yako zinakuachia. Walioweka vikao vya ushirikina wakapigwe, moja pigwa, madhabahu zinagongwa, madhabahu zinaangushwa, madhabahu zinaharibiwa, moja inaharibiwa, mbili inaharibiwa, tatu inaharibiwa, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyofunga maisha ya watu leo, achia maisha yao wakawe salama. Kila kifungo kwenye maisha yako, kila kifungo, kila kifungo moja ulikofungwa, huoni mbele, hauoni nyuma, umefungwa. Maisha yako ni ya tabu. Baba yangu anakufungua, Baba yangu anakufungua. Wakati mtu huyu anafunguliwa, kuna mmoja mkono wako wa kulia, kila mara wewe unaona ni kama unatikisika hivi, mkono wako unatikisika kila mara unatikisika, na hiyo ndio ishara ya kwamba wamekuvalisha vitu ambavyo si rasmi. Leo wewe mwenyewe mkono na uona mkono wako wa kulia, Baba nakuvua hiyo pete, Baba nakuvua hiyo shanga, Baba nakuvua hiyo pete, Baba nakuvua hiyo shanga, Baba nakuvua hiyo pete. Achia pete za kichawi, toka kwenye mikono yao, toka kwenye mikono yao, toka kwenye mikono yao, toka kwenye mikono yao. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, funguka kwa jina la Yesu. Kila pete iliyowekwa kwenye mikono yako Baba anaiondoa. Utafanikiwa, utaona kustawi, utafanikiwa, utaona kustawi, mikono yako itastawi, kazi yako itastawi, kila kitu kitastawi. Utaona kustawi, utaona kustawi, utaona kustawi, utaona kustawi. Yesu, utaona kustawi, utaona kustawi, utaona kustawi, utaona kustawi, utaona kustawi, utaona kustawi. Yesu kustawi na kuvua pete ya kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuvua pete, na kuvua pete, na kuvua pete, na kuvua pete, na kuvua pete ya kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, kila laana inakuachia, kila laana inakuachia, kila vifungo vinakuachia, kila kifungo kinakuachia. Atakayesimama kwa ajili ya kuwakilisha vitu vya kimazingira, wazazi wake mmemwona zaidi ya mara moja. Lazima mnitafute niwaambie namna ya kwenda kuvunja vile viungo.
Ili usalama uweze kupatikana. Katikati yetu pale naona mtu mmoja, mara zote kila unapofikiri kupiga hatua, naona kama kuna watu wanakuvuta nyuma. Unawaza nifike mahali, lakini unavutwa nyuma. Nifike mahali, unavutwa nyuma, hauoni matokeo. Ukiwa umesimama hapo nyuma yako na waona watu saba wamekushikilia nguo yako, wanasema hata Mungu huyu hataenda popote, hatafika popote. Wanazungumza hivyo maneno yao, naona umeshikiliwa. Sasa kuna nguvu, nyanyua mikono yako, kuna nguvu inasafiri, inakata mikono yao hao waliokushika shati. Wakati umeinua mikono yako juu, mikono yao inakatika. Utasikia kama kuna mtu anakubeba. Watakuwa ni mashujaa, malaika wa Bwana watakuwa wanakupeleka kwenye viwango vingine. Majira haya wakati nimesimama kwenye madhabahu hii ambayo Bwana ameniweka, wale watu saba waliomshika huyu mtu mmoja anataka kupiga hatua, lakini wanamrudisha nyuma. Leo Baba, leo Jehova, wakati mikono yao inakatika, mtu huyu anainuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho iliyoshikilia hatima ya maisha yako kwenye mikono ya kichawi, achia, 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 achia! Wanakuachia, una nguvu sasa kwa jina la Yesu, wanakuachia, unatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jesus, Jesus. Ile nguvu dunamis imekata minyororo, nyanyuka, imekata minyororo, imekata minyororo, kila mnyororo unakatika. Watu watauliza nini kimetokea, watajua Jehova Shama ameingilia kati, mfalme wa amani. Utafanya kazi na utaona matokeo, utafanya biashara na utaona matokeo. Waliosema hatafanikiwa kwa macho yao wataona Baba akikupeleka viwango vingine. Pokea muujiza wa kumove kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi Yesu mazuri. Kwa sababu ya spirit zinazofunga maisha ya watu. Nini ambacho unasikia kinakupa taabu? Mikono inafanya inafanyaje? Mikono inauma. Tangu lini inauma? Mwaka mmoja uliopita. Huwa inaumaje? Inachoma choma. Kwa hiyo inashuka inachoma. Na vipi kuhusu kazi unazofanya, unaona matokeo? Kila kitu kimebaba. Sasa ulikuwa umevalishwa vitu fulani vya kichawi. Kuanzia sasa hivi napokufungua 24, kuna mahali Mungu anataka ukupeleka kwa jina la Yesu. Kutokea kwenye madhabahu hii, Mungu anaweka wimbo kwenye kinywa chako, na ule wimbo utakuwa ni wimbo wa mafanikio.
Oh, hallelujah.
Wale waliosema atakufa hivyo hivyo bila chochote watakuja mbele zako na kusema tusamehe, hatukujua. Kumbe wazo la Mungu sio wazo la mwanadamu. Wakati mikono yako inafungulia ambayo imeteseka kwa miaka mitatu, Baba anaweka kitu kwenye mikono yako. Utaanza kuona mafanikio. Usikate tamaa, usijihurumie. Yale ambayo ulikuwa unayafanya hayaleti matokeo, kuanzia sasa hivi yale yale. Petro pale pale alipovua samaki akakosa, kwa neno la Bwana ndipo hapo hapo alipoenda akavua samaki wengi. Kile ambacho ulikuwa unafanya siku zote hakileti matokeo, hicho hicho ndicho watakachokishangaa ya kwamba kimeleta matokeo. Inua mikono yako tu, inua. Kuna vitu vinachomoka kwa jina la Yesu Kristo, vinachomoka, vinachomoka, vinaaga, vinachomoka, vinachomoka, vinaaga, vinachomoka kwenye mikono yako, vinachomoka kwa jina la Yesu. Acha mikono yake, acha vitanga vyake, acha mikono yake, Sasa mikono yako ikajae mafanikio. Kuanzia sasa mikono yako ikaone matokeo. Kuanzia sasa mikono yako ikakusanye, na itakapokusanya vile vitakavyokusanywa vitaonekana kwenye maisha yako. Pale pale uliposhindiwa, hapo hapo ndipo Mungu anapatumia kuleta matokeo chanya katika jina la Yesu Kristo. Nenda ufanikiwe. Pigia makofi.